Tume ya Huduma za Mahakama imetoa wito kwa watu wasioridhishwa na idara ya mahakama kutumia njia zifaazo kuwasilisha malalamishi yao. Hakimu Mkuu Evelyne Olwande amesema haifai kuishtumu idara ya mahakama kwa ufisadi bila kutoa ushahidi wa kutosha. Yusuf Farah na mengi zaidi.
Tume ya Huduma za Mahakama JSC imekosoa kile imetaja kuwa shutuma zisizofaa dhidi ya idara ya mahakama.
The challenge we are having is when now general statements are made and not specific complaints filed, then it's very difficult for the commission to move.
Akizungumza katika kaunti ya Migori, hakimu mkuu mwandamizi Evelyne Olwande amesema wasioridhishwa na utendakazi wa mahakama wanafaa kuwasilisha malalamishi yao kwa tume ya huduma za idara ya mahakama JSC.
When you appear and say generally the judiciary is corrupt, the judges are corrupt, there is very little that we can do. We have structures that have been put in place by our constitution and our laws, which we ought to follow to ensure that if there are any corrupt judges, then they are brought to book.
Gavana wa Migori Ochilo Ayacko alisema shutuma hizo ni ukiukaji wa uhuru wa idara ya mahakama.
It will appear on the face of it that I'm attempting to intimidate the judiciary. As a litigant or a potential litigant, do not make remarks that would be taken out of context.
Tume ya JSC ilitangaza kwamba inashirikiana na serikali ya kaunti ya Migori kufanikisha utekelezaji wa haki katika eneo hilo.
We will be urging Parliament and the national government to consider giving the judiciary a fair allocation of resources to ensure that we are able to perform that particular function, including ensuring there are courts in every sub-county so that justice is as close to the people of Kenya as is practical.
Yusuf Farah, Kurunzi Mashinani.